Nakwambia leo weather imekubali Germany. Leo tunasikia raha. Hizi majacket very soon tunatupa, tunaanza kuvaa tu mashati zetu mzuri, t-shirts, nini na nini. Kuna Marvin, yeah? So kuna vitu mingi zinafanya mtu akose kurudi Kenya akifika Germany. Kwa Germany mambo ni mengi, eh? Utafika huku mwezi ya kwanza, umetoka Kenya na visit visa. Umeenda embassy ukawaambia nataka kwenda Germany wiki ngapi? Mbili tu, ama mwezi ngapi? Moja tu. Unafika Germany unatembezwa kidogo, eh? Unapanda train, hakuna jam. Unaenda wapi? Unapata chocolate ni cheap, pombe ni cheap, eh? Yaani food huku unaweza afford. So unaona hey. Tena urudi Kenya wakuteseka. Umepata visa kigumu sana juu umeenda ukawadanganya, sijui lete birth certificate, lete death certificate, lete sijui certificate of understanding or lete certificate of nini na nini. Umeenda ukaangalia visa ukaona hiyo process ya kupata hiyo visa ni shida tupu. So unafika huku unaona maisha iko very soft life. Unasema hata Kenya haurudi tena. Visit visa ni ya miezi 3. But umefika Germany unasema zitaisha lakini Kenya hurudi. So watu huku ni wamejipeana wengi chini ya maji. Juu walifika visit visa ikaisha, so wanaogopa nini? Deportation. So wanakaa tu chini ya maji nini na nini. But kupata kazi ukiwa chini ya maji ni ngumu sana. So lazima ujipeane kwa refugee na nini. At least upate kitu, mambo yako ikifanya nini? Ikiendelea kusikizwa na hawa watu. Ninaweza kaa hata 10 years, 15 years. Kuna watu wamekaa Germany karibu miaka 20. Hawana papers, hawana anything ati achievable in their life. So mambo ni magumu huku Germany. So msitu kudanganya, wewe usirudi, wewe kuja lakini usirudi. Unafika huku unakulishwa raha siku nini? Mwezi ya kwanza na mwenye amekuleta, mwezi ya pili, ya tatu. Ndio utajua Europe si ya mama yako, unateseka kama umbwa huku. Kitu ya pili, unafika huku umekam job, umekam kusoma, umekam family reunion, umeanza kazi, pesa haitoshi. Hey. Ukiwa Kenya unadhani ukifika Germany utakuwa na save 100,000 per month, 200,000. And ziko tu kwa account, hauguzi, eh? Hiyo ni pesa yako ya ukienda Kenya. Unafika Kenya unaani pesa ndio, but unalipa bills hapa na pale, ununua food, pesa imeisha. So huwezi enda Kenya. Tena ukienda Kenya bado unaonga bado ukienda Kenya bado ni shida tupu juu wanakutegemea, umetoka majuu. So toboka. Hata mamako mwenyewe umetoka majuu anataka umnunulie everything. Hiyo siku nakaa Kenya umeenda holiday like 3 weeks, 4 weeks, mama yako anataka umnunulie kila kitu, unambuyia hii na hii, akitaka hii unampatia. So kama una do unaanga, si poa niende Kenya nikateseke huko, mama yangu adhani niko na pesa na huna pesa. So most people you need to prefer kukaa huku, wa relax, unapata job yako, urudi nyumbani una relax tu kwa nyumba. Another thing, umetoka Kenya na family reunion, umekuja huku umezaa mtoto wa kwanza, wa pili, forget about kwenda holiday nyumbani. Juu hao watoi bado walipanga ndege ka mtu mzima. Sasa imagine uko na watoi wawili, bibi yako na wewe, itabidi mtu mmoja aende ama nyinyi wote mkae Germany. Juu hamwezi enda nyinyi wote as a family. Ngumu sana, hamwezi enda nyinyi wote as a family. Lazima ukuwe na pesa karibu. Hata wazungu wenyewe hawaendangi hivyo ati nini. Si rahisi. Mzungu tu anakama anafanya job, anaenda holiday, yani anakama anafanya kazi, anafanya kazi, anafanya kazi. Anaenda Maldives like 2 weeks, 1 week ama Diani ama wapi. Hivyo tu, hawaendangi holiday juu huko ashabook hoteli in advance, ashalipia kila kitu. So tena tu ni kujienjoy tu. But sisi hujalipia hoteli, unaenda kwa mama yako ama kwa nyumba yako. So lazima ununue food, wanakutegemea, wewe ndio tegemeo, lazima ufanye hivi na hivi. Lazima wajue ni wewe ndio kiongozi kwa hiyo nyumba. So msee unaanga, sina do ama niko na family mingi hapa, so siwezi enda kujiaibisha huko. And then tena kitu kingine ni pride. Msichana kama Germany anaona afadhali aende Kenya akiwa na kitu. Haizi enda kama amesota. Ile pride tu ile, nataka wasee waone Niko na pesa, mimi siteseki kama nyinyi. So ataka tu hapo arelax, angoje mambo yake ivane, pake ingiane. Hii siku atapata pesa, mtapata kiburi huko Kenya. Leo Quivers, kesho kutwa sijui ako Kitengela, hii ingine Kiambu, pombe, eh? Hii siku ingine ako Mombasa. So wasee wengi huku ni kujipanga. Usipojipanga utateseka mpaka ujue Europe si ya nani, ya mama yako. Kitu kingine wasee wanaogopa nini? Kujudgiwa vibaya, ama mwingine anaogopa uchawi. Tumeona wasee wengi sana kwa TV wanaenda Kenya, ametoka America, ametoka Europe, anafika Kenya tu vizuri, ana relax, anakuwa poison, anakufa. Bado unasikia juu alicommit suicide juu alitoka juu ya fifth floor kaanguka chini. Bado unasikia mwingine juzi Kisii wamechomewa kwa nyumba na alikuwa juu US ama alikuwa wapi, amekaa tu holiday. So wasee siku hizi wako na ile fear ile msee anaweza niroga ama nini. Wengi wakienda holiday Kenya hawasemi, anachomoka tu anaenda holiday, anajivinjari kidogo, so akirudi anawapostia tu pictures ma TBT akiwa Diani, Mombasa, wapi. Nyinyi wa Kenya mmeroga watu wetu sana, mnawaua. So watu wanaogopa kwenda nyumbani hata kama uko na pesa. So siku hizi wasee wengi wana prefer badala uende Kenya, you can go to Dubai, Thailand ama wapi, like, but unapita tu Kenya like 2 days, unacheki mamako kidogo, unamsalimia. After hapo uko Thailand ama after hapo uko Dubai. So most couples wanafanyanga hivyo, wana work, wakimaliza ku work ndio hao holiday wapi? Dubai. So huko hakuna msee anakujua kama relative ama nini, ama msee atakuua ama nini. So unafika huko unajienjoy, una relax mwili, massage huko Thailand kidogo, unafinywa finywa, unakanyagwa kanyagwa, unaweza kukanyaga kanyaga, unarudi job. Kitu ingine ni bills. Hey. Kwenda Kenya kama hujalipa bills zako za Deutschland, na bado ukienda Kenya bado ni must tena ulipie bills because msee Mkenya anajua uko na pesa. So ukienda Kenya lazima ulipe bills. Place utalala, kama ni holiday, kama ni wapi, lazima ulipe bills. Unaona? So bills ni mingi. So inafanya wasee wengi wasiende Kenya juu lazima ulipe nyumba yako like 2 months before year ya Germany unalipa rent mara mbili, and then when you go to Kenya you can jivinjari nini na nini, wasaidia watu, wapatie ka kitu. Auntie yako anataka sijui anataka nini hapo, unamnunulia. Babu yako ndio huyo anakuambia anataka si nini na nini, unambuyia kama sigara nini. So ukienda Kenya lazima ukuwe umejipanga. Kama hujajipanga watu watakudharau, even your own siblings wanaonanga tu, ah, hiki mtu kimekuwa majuu na hakina hata do. What was he doing huko? Sasa angekatoba hapa, angebaki tu hapa Kenya tu nini, tupambane sisi wote tukufe pamoja huko na mashida zetu. So hizo ndo ni shida kadhaa zinafanyanga wasee wasiende wapi? Kenya. So subscribe, comment, share. I'll see you in the next one.